Ulacho.
Naitwa Mama Terry na kukaribisha kwenye kipindi cha Ulivyo kwa Ulacho. Na leo hivi bado tuna mwendelezo wa tumbo ni kitivo cha sumusumu mwilini. Yaani sumusumu zile zinatengenezwa tumboni. Zinatengenezwaje? Kuwa nami leo, karibu sana. Katika vipindi vilivyopita tumezungumzia sana jinsi chakula kinavyosagwa, kinavyochujwa na kinavyochukuliwa mwilini na yale mabaki yake yanavyoingia kwenye utumbo mkubwa. Na tumesema kwamba utumbo mkubwa tunaweza kuufananisha kama dampo la mwili, yaani yale mabaki mabaki ambayo mwili hauyahitaji tena yanawekwa kwenye utumbo mkubwa ili yaweze kutolewa nje ya mwili. Kwa hiyo pale ni dampo, na linatakiwa liwe dampo la muda au kama ni karo la muda. Lakini sasa ilivyo kwa watu wengi sana inakuwa si ya muda tena. Haya mabaki ya chakula yanapoingia kwenye utumbo mkubwa inakuwa inatakiwa liwe ni dampo la muda. Yaani yanasubiria kwa muda halafu yanatoka nje ya mwili. Lakini kwa watu wengi si kwa muda, wengine inakuwa ndiyo moja kwa moja. Unakuta mtu anakaa na uchafu ndani ya tumbo lake hata wa miaka 20 iliyopita. Umejisiriba kabisa kwenye ule utumbo, pembezoni mwa utumbo ama kwenye ukuta wa ule utumbo mkubwa. Kwa hiyo kile kinachotoka kila anapokula, kinapokuja, kinatoka kiasi, kiasi kingine kinabaki. Utumbo ule unajitengeneza vifuko vifuko, tunaviita diverticula. Tutakuja kuwa na somo la diverticula inakuwaje unapotokea ugonjwa wa diverticulosis. Mabaki yale yanaingia kwenye vifuko, yanakaa, yanaoza miaka na miaka. Sasa yanapooza yanatengeneza sumu. Kunakuwa na gesi za aina mbalimbali ambazo zinatengenezwa mle ndani, na hasa kutokana na chakula cha protini. Ndio maana kwa magonjwa mengi hata mtu anapoenda hospitali anashauriwa kwamba usile sana nyama. Pamoja na kwamba wanasema kwamba isiliwe sana nyama nyekundu, lakini inafika mahali hata nyama nyeupe inabidi iliwe kwa kiasi kutokana na mtu anaumwa ugonjwa gani. Sasa isiseme kuumwa ugonjwa, tunataka mtu asiumwe ule ugonjwa. Hapa tunazungumzia kinga na si tiba, kwamba inawezekana kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya, mfumo wako wa maisha hapa ulimwenguni unaweza ukawa na nidhamu, ukawa mzuri, ukafuata sheria za maumbile zinazoendana na mwili wako, halafu usipate magonjwa, ukawa umeshajikinga na magonjwa mbalimbali. Kwa sababu mimi narudia tena na tena na tena, si kweli kwamba mwili wa mwanadamu lazima uugue. La hasha. Na tunapopata haya magonjwa ni lugha ambayo mwili unatumia kutuelewesha kwamba unanichakaza, unanitumia ndivyo sivyo, kilio changu hiki sasa, kwa hiyo unaumwa mahali fulani. Sasa ile lugha ya mwili mwili unapotuongelesha tunakuwa kwamba hata hatujui kama tunaongeleshwa. Sisi tunachokifahamu naumwa hiki, basi nishindilie dawa. Na dawa zipo nyingi sana. Mtu unashindilia dawa, unashindilia dawa, unashindilia dawa, hapo inakuwa unatibu ugonjwa na si kumtibu mgonjwa. Pana tofauti hapo. Mgonjwa ndiye mwenye huo ugonjwa. Sasa inakuwa kazi kubwa sana kutibu ule ugonjwa, lakini humtibu mgonjwa, kwa sababu mgonjwa kama magonjwa haya ama ugonjwa huu kaupata kutokana na mfumo wake potofu wa maisha. Kama hakuacha ule mfumo, hata huu ugonjwa mmoja ukitibiwa, utaibuka ugonjwa mwingine. Kwa sababu ni kama umekata mti lakini hukung'oa shina. Sasa ule mti utachipua tu. Lazima utachipua, utatoa tena maoteo, mwishoni utakuja kuwa tena mti kamili. Sasa hujafanya kitu pale. Ni muhimu, ni muhimu, na asili inataka hivyo. Huwezi wewe hapa leo ukamchukua ndama wa ng'ombe halafu ukawa umepika chakula chako, umempikia nyama ukamlisha. Asili yake si kula nyama. Kwa hiyo Lazima mtu uendeane na asili yako. Sasa kwa afya yako iweze kuboreka, iweze kuwa maridhawa, lazima ufahamu nini kinaendana na asili ya mwili wangu. Huwezi ukachukua gari wewe kwenda kuifanyia service alafu ukachukua mafuta ambayo hayaendani na ile gari yenyewe, injini ya gari kuifanyia service. Ama gari inatumia diesel, wewe ukaenda ukaipa petroli, utaharibu sana. Kila kitu kina utaratibu wake. Sasa unapokula nyama nyingi, ukala nyama kwa wingi, ambapo nyama ndio sosi kubwa ya kuleta protini kwenye mwili, Lakini mwili unataka viwango. Sasa ukala kupindukia, kupita kiasi, nyama inasagwa kwa muda mrefu sana mwilini. Yaani unapokula nyama kwa wingi, unaupa mfumo wako wa kusaga chakula kazi kubwa sana kuweza kusaga nyama. Tofauti na mboga za majani, tofauti labda na maharage, ama choroko ama mbaazi ama njugumawe, vitu kama hivyo tunaita legumes. Unaweza ukazisaga zinaleta protini na zinaweza kusagwa kwa haraka zaidi ama kwa urahisi zaidi. Lakini inapokuwa nyama inasagwa kwa shida kwa kweli, kwa kiasi, kwa shida. Sasa inapokuwa nyingi, imeingia tumboni, mara nyingi sana protini ile inachukuliwa inavyotakikana, lakini nyingi sana inakwenda kwenye dampo sasa, kwenye hilo karo. Sasa ikifika kule, unajua nyama ikioza inaoza vibaya zaidi sana kuliko ukioza mchicha. Unaweza wewe ukawa na fungu lako la mchicha likaoza na lisinuke sana, ile mboga imeoza isinuke sana, lakini nyama inapooza inanuka sana. Inapooza nyama, inapochacha sana ikaoza, hata harufu yake si nzuri, ni mbaya kwa kweli. Sasa inapofika kwenye utumbo mkubwa, inavunjwa vunjwa, kuna bakteria wanaitwa proteolytic bacteria, proteolytic bacteria ndio wanavunja vunja nyama. Sasa wanapovunja vunja nyama, inapokuwa inavunjwa vunjwa, inasagwa sana sana, inatoa gesi nyingi na inatoa sumu sumu nyingi kutokana na ule uozo wake. Vile ilivyokuwa imeoza, kunazalishwa gesi nyingi tumboni. Na hizi gesi nyingi zinazozalishwa nyingi ni sumu. Kwa mfano, iko moja inayozalishwa kule, amonia. Sumu ya amonia inazalishwa tumboni kutokana na chakula cha protini na sana sana ni kutokana na nyama, ulaji wa nyama. Amonia ni sumu sana kwenye mwili wa mwanadamu inapokuwa kwa kiwango cha juu. Lakini kwa sababu mwili una akili na unafanya kazi kwa ufanisi mkuu, chakula kinapochukuliwa, vile viinilishe vinapochukuliwa vikaenda kwenye mwili, na hii sumu sumu nayo vile vile inachukuliwa inakwenda kwenye mzunguko wa damu, lakini stesheni yake ya kwanza ni kwenye ini, na ini lina uwezo kabisa wa kuibadilisha ile amonia kwa kujua sumu yake, ikiwa itaachiwa tu iende kwenye viungo mbalimbali vya mwili, basi mwili unaibadilisha ile amonia inakuwa urea. Kwa hiyo inapokuwa urea, figo zinachuja, inatoka kwa njia ya haja ndogo, hiyo urea inatoka. Kwa hiyo sumu ile sumu yake ile amonia inakuwa imekatwa kiasi kikubwa sana na ini kwa kubadilishwa kuwa urea, na ikaweza kutoka nje ya mwili kwa njia ya haja ndogo. Pamoja na kwamba kuna kiwango kidogo cha amonia kiko kwenye maji maji ya uti wa mgongo, lakini kile kiwango ndicho kinachotakikana. Hasa kinapozidi kunakuwa na madhara makubwa, na sumu nyingine nyingi zinazalishwa hasa hasa kutokana na huu uozo tunaita intestinal toxemia. Sasa inapokuwa auto intoxication, hapo ndio inakuwa shida, kwa sababu inapokuwa auto intoxication ni kwamba sasa ni kile kitendo cha mwili kujisumu wenyewe kutokana na sumu zilizozalishwa kwenye utumbo mkubwa, ambapo zile sumu zisingezalishwa kama kile chakula kingekuwa kinatoka kwa wakati kama mwili unavyohitaji. Kwa hiyo basi, unapokuwa haja kubwa hupati barabara inavyotakikana, na wewe ni mtu ambaye hukosi msosi kabisa, Asubuhi umo, mchana umo, usiku umo, na haja kubwa unaenda baada ya siku 3 ama 4, ama unapata mara moja kidogo sana, wakati mwingine vibonge vidogo vidogo kama mbuzi, ambapo wewe ni mwanadamu. Ujue kwa kweli una tatizo, tatizo kubwa sana. Zinazalishwa sumu mle ndani za aina mbalimbali. Kuna skatol, kuna indole, kuna indican, kuna phenol. Phenol nayo ni mbaya sana. Kwa hiyo mtu unajikuta kwamba mishipa yako ya damu pia inaweza ikasababishwa kuwa miembamba, kwa sababu ule uchafu unaenda kutuama kwenye mishipa ile inayopitisha damu. Kwa hiyo unakuta mtu anapata ugonjwa wa arteriosclerosis, ambao unaweza ukasababisha mtu akaweza kupata shinikizo la damu, anapata high blood pressure. Lakini pia ziko sumu zinazozalishwa tumboni zinazomfanya mtu akapata low blood pressure. Unakuta kiwango cha hewa safi ya oksijeni ndani ya mwili kinapungua. Kwa hiyo seli za mwili sasa hazipati hewa safi ya oksijeni kama inavyotakikana, na mwili unakataa. Mwili unakataa kwamba kwa nini natumika hivi, kwa nini nafanywa hivi? Kwa sababu hizi sumu zinasababisha mifumo mingi ya mwili kufanya kazi chini ya kiwango, chini ya kiwango, kwa sababu inakuwa inazidiwa, ile sumu inazidi, na sumu zile hazitakiwi ziwepo, hasa zinapokuwa zinachakaza viungo vingi ndani ya mwili, hasa hizi internal organs zetu. Unakuta sumu nyingine zinaenda zinaingia kwenye ini. Kwa mfano, mtu anakunywa pombe kali kwa wingi, ini linaathirika, linapata ugonjwa tunaoita liver cirrhosis, Seli za ini zinakuwa zimeathirika. Kwa hiyo ule uchujaji ambao unatakiwa ini lifanye, damu ile ambayo imebeba sumusumu inapofika kule kwenye ini, ama hata damu ambayo imebeba vile viinilishe inapofika kwenye ini, inabidi ini lichuje sumu ile itoke. Lakini kama ini lenyewe limeathirika, basi limepata hii cirrhosis, halitaweza kuchuja zile sumu kwa kiwango kinachotakikana. Hasa sumu zile zinasambaa sasa, zinarudi kwenye mzunguko wa damu, zinasambaa sehemu mbalimbali. Unakuwa na bahati kama zitaenda kutuama, mara nyingi ni kwenye miguu, ndio unakuta watu wengi miguu inauma, vifundo vya miguu, magoti, yanakuwa yanauma. Lakini kama sumu zinazidi sana, zitakwenda sasa maeneo mbalimbali, hazitaishia tu kwenye extremities, kwenye maeneo ambayo mwili haufi haraka, kwa sababu mwili unapigana, hautaki kufa. Kwa hiyo unaangalia wapi hizi sumu tuzidampo mahali gani, lakini zinapokuwa nyingi sana, basi zitafika hata kwenye figo. Unakuta figo hazifanyi kazi tena vizuri, mtu anaanza kuwa na matatizo ya figo. Lakini pia zinaweza zikafika kwenye misuli ya moyo, unakuta mtu anakuwa na matatizo. Lakini ikizidi sana inafika hata kwenye ubongo. Na hizi sumu, baadhi ya hizi sumu zinazozalishwa huku tumboni, hizi sumu zinashambulia pia hata mishipa ya fahamu. Na mishipa ya fahamu ndio tunajua hii nervous system inahusiana sana na ubongo. Kwa hiyo hata afya ya akili inaathirika sana kwa kiasi kikubwa kutokana na sumu zinazozalishwa tumboni, kwa sababu zikizidi, ama hata hii amonia ikizidi, mtu anakuwa mkichaa. Mwishoni mtu anaingia kwenye koma, mtu anakufa. Hizi ni sumu sana. Nyingine zinafanana na sumu kali ya cyanide, ambayo inaua mara moja. Hasa inaenda, uzuri ni kwamba inaenda kidogo kidogo, lakini hakuna uzuri hata hiyo kidogo kidogo. We unakula kila siku, unakula kila siku, pana mchujo ina taratibu taratibu. Si kama sumu labda mtu kapewa sijui nyongo ya mamba anakufa mara moja, lakini sasa taratibu. Sasa taratibu hii ni mbaya sana, kwa sababu zinapojitokeza dalili za maradhi, watu wanaangalia. Hata kama umekwenda kule hospitali sasa, vipimo vile kutokana na malalamiko yako unapimwa, unaonekana huyu mtu ana ugonjwa fulani. Unapofahamika ule ugonjwa, vita inaanza kuupiga ule ugonjwa, dawa mbalimbali sasa za kutibu huu ugonjwa.
Lakini huyu mgonjwa anayebeba ugonjwa huu, chimbuko lake halijionyeshi kwa haraka. Si rahisi kufahamu kwamba ni sumusumu zinazotoka kwenye tumbo lake ndio zinazosababisha. Lakini wakati mwingine kuna magonjwa mengine unaweza ukauliza hospitali, unapata haja kubwa mara ngapi? Sasa pale ndio dokta tena anaanza kuona isije kawa ni intestinal toxemia hapa, hasa pana auto intoxication hapa, ndio maana huyu mtu anaumwa hivyo. Mara chache inaweza ikawa hivyo kwa sababu inatokana na ugonjwa gani unaolalamikia. Lakini magonjwa mengi yanajiunga kwa miaka, yanajiunda kwa miaka ndani ya mwili wa mwanadamu, inakuwa ni shida kuweza kujua. Sasa hivi kwenye American Cancer Society wanafanya uchunguzi kwa mara ya kwanza kuanzia mwaka wa 1970 ndio wameanza kukubali kwamba chakula kinavyoliwa, kama chakula hakina virutubisho vile vya kutosha, chakula inawezekana pia ikawa ni sababu ya mtu kuweza kupata aina fulani fulani za kansa kwa mara ya kwanza, kwa sababu ugonjwa wa kansa umekuwa ni gumzo kubwa duniani na mfumo wake wa kuutibu ni aidha upasuaji ama radiotherapy ama chemotherapy. Sasa kubadilisha ule mfumo si rahisi, uchunguzi na uchunguzi, tafiti mbalimbali. Lakini pia utakuta kwamba hata hospitali yetu ya Ocean Road watu wanaofanya chemotherapy hapo wengine wanashauriwa na madaktari, sasa wewe hii mionzi ni mikali, ule hiki na kile na kile. Kwa hiyo unaona basi chakula kinaanza kuonekana kina faida, kina play part gani, kinachukua nafasi gani katika maradhi ya mwanadamu, ambapo zamani ilikuwa hiyo hamna. Lakini we unayenisikiliza, mi naomba nikuulize tu kitu kimoja. Hivi wewe toka umezaliwa, nini umekula zaidi kwenye maisha yako? Umekula zaidi chakula ama umekula zaidi dawa? Ukiweza kujibu hili swali, na mimi naamini utasema ni chakula, basi chakula ndio dawa zote. Mwanadamu unazaliwa na daktari wako kwenye mwili, unazaliwa wewe na duka lako la dawa kwenye mwili, unazaliwa wewe na maabara yako kwenye mwili. Mwili unajitosheleza, ni full package. Ni pale tunapoufanyia ndivyo sivyo. Kama ilivyo leo duniani tunasema oh, mabadiliko ya tabia nchi, alaumiwe nani? Tunajilaumu sisi wenyewe. Nchi zetu tunazibadilisha zinakuwa jangwa, tunavamia mpaka kwenye vyanzo vya maji, mito inakauka, magari haya yana ma exhaust pipe hayo yanatoa mamoshi, makaboni monoxide ambayo si rafiki sana. Lakini viwanda vingi pia duniani mpaka anga, ganda lile la anga linaanza kutobolewa, ozone layer. Sasa jua linakuwa ni kali sana, maji yanakuwa ni hafifu duniani. Tumeona sisi mvua hazikunyesha, tumeona adha. Hata Dar es Salaam tumeona adha ya kukosa maji, mto Ruvu ulikuwa unakauka. Hasa haya mabadiliko ya tabia nchi yametokana na sisi wenyewe. Mifumo tulioifanya haikuwa sahihi, ama lifestyle tunaochukua hatujali. Sasa na nature ina tabia, asili ina tabia ya kuwarudi wale wanaoenda kinyume. Hasa asili inaturudi sisi sasa kwa kuonyesha mabadiliko ya tabia nchi, mafuriko, matetemeko ya ardhi, sijui kuna mavolkano, kuna mabalaa kibao. Na mwili wa mwanadamu ni hivyo. Asili ya mwili wa mwanadamu si wa kulishwa nyama nyingi, hasa nyama nyekundu. Tukiangalia hata structure yetu ya meno, tukiangalia meno yetu sisi sio ya kurarua, meno yetu ni ya kutafuna. Tuna grinders kama vile ng'ombe. Sisi sio kama simba ama chui au mbwa mwitu au fisi. Wale wana canines, meno yao ya mbele ni marefu, wameumbwa vile kwa sababu wanararua. Mifumo yao ya kula nyama ni tofauti na ya kwetu. Ukichukua mfumo wa chakula wa simba kwa mfano, digestive system yake, mfumo wake wote kuanzia mdomoni mpaka kwenye njia haja kubwa chakula kutolewa, ni urefu kutoka kwenye pua yake mpaka ncha yake ya mkia. Kwa hiyo ile inasagwa mara moja, hakikai kwenye dampo, kinatoka. Lakini sisi wanadamu, sisi mfumo wetu utumbo ni mrefu sana.
Ni kama vile ukiangalia hata tumbo la ng'ombe, hawa wanyama ambao wanakula majani. Ila sasa tumesema kwamba tumestaarabika. Tunasema tumestaarabika, tuna maendeleo. Maendeleo ambayo hayana ustaarabu mkubwa kwenye miili yetu. Tunafikiria hivyo, watu wanakula mabaga, basi ni chips mtindo mmoja, watu wanakula mafuta kwa wingi, sukari kwa wingi, vitu kibao ambavyo miili yetu haihitaji. Sasa miili sasa inalalamika, ndio inatuletea maradhi. Na sasa hivi inaanza kugundulika kwamba chakula kina sehemu kubwa sana kwenye afya ya mwanadamu kikiliwa sawa. Sasa hivi hata Wizara ya Afya inapigia kelele magonjwa yasiyoambukiza. Haya magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa yanayotokana na mifumo yetu ya maisha ambayo ni potofu, haiendeani na miili yetu. Hasa ndo tunapata matatizo haya na magonjwa mbalimbali. Tunapata magonjwa mengi mbalimbali. Mtu unajisikia kuchoka, tumbo likiwa si safi. Dalili za kuonyesha tumbo si safi, dalili ya kwanza ni ulimi. Ni ulimi. Ukiangalia ulimi wa mtu ambaye tumbo lake limekuwa chafu sana, utaona ulimi unakuwa una utando mweupe. Unatoa ulimi wako, ulimi wa mtu ambaye afya yake ni nzuri, tumbo lake linafanya kazi vizuri, kunakuwa na rangi ya pinki ambayo imeiva vizuri, si nyekundu. Maana ulimi nao ukiwa na rangi nyekundu sana ni tatizo lingine. Ukiwa na rangi kama kwenda kwenye manjano manjano hivi ama brown brown ni tatizo lingine. Lakini ulimi wa mtu ambaye ana afya nzuri unakuwa na pinki iliyoiva. Ukiona ulimi una utando mwingi sana mweupe, jua tumbo si salama, chafu sana, karo limejaa, linataka kutapishwa. Basi mtu unajisikia kuchoka kila saa, unataka kujinyosha, fatigi, unachoka sana. Mtu unapata insomnia, unakosa usingizi mzuri usiku au maruerue, mtu unaumwaumwa na viungo, unaumwa sana na mgongo. Zamani ilikuwa wamama watu wazima ndio wanaumwa na mgongo, na akisema anaumwa na mgongo anambia ulizaa sana, labda mama kazaa watoto 8, 10 au hata 6, anasema anaumwa na mgongo. Lakini sasa hivi unakuta vijana wadogo wanalalamika wanaumwa na mgongo. Hasa mimi huwa naulizaga nikisikia kama hivyo, namuuliza, unaenda mara ngapi haja kubwa kwa siku? Ah, mama bwana, mi tumbo langu la kistaarabu, mi naenda kila baada ya siku moja. Anaona la kistaarabu, hajui kama hali si njema huko, hali si njema. Kwa hiyo magonjwa mengi, tafiti zilizofanywa hata baadhi ya kifafa, watu wamekutwa ugonjwa wa kifafa, wengine wakaja wakakuta kwamba ni intestinal toxemia, ugonjwa wa pumu, maradhi mbalimbali, arthritis, hasa arthritis. Maanake kama unakula kula sana manyamanyama haya, uric acid inakuwa nyingi mwilini. Magonjwa ya gauti, jamani, magonjwa gani ambayo hayaletwi na tatizo hilo? Karibu magonjwa yote yanaletwa na hilo tatizo. Hata baadhi ya kansa. Sasa hivi wanawake wanaopata kansa ya matiti wanaambiwa msile chakula cha mafuta sana. Unaona tayari ina chakula nacho kinahusishwa. Ule hiki usile hiki, kwa sababu tu mifumo yetu ya maisha ni potofu. Na inakuwa potofu kwa sababu watu wengi hawana elimu. Elimu ya afya, elimu ya vyakula, ale nini asile nini, ama nini ale, lakini ale kwa kiwango kidogo. Kila kitu duniani ni kiwango. Kikizidi sana ni tatizo, kikipungua sana ni tatizo. Kiwango ni kuwa katikati. Kila kitu kinataka kiwe katikati, sio kizidi. Ukinywa pombe sana utajichakaza mwenyewe, nafikiri unaichakaza pombe, kumbe pombe inakuchakaza wewe. Ukivuta sigara sana unajichakaza mpaka mapafu yako. Wewe unafikiri unakomoa sigara, sigara inakukomoa wewe. Kuna dawa za kulevya, lakini hata chakula, ukila sana chakula ambacho kina mafuta sana unajichakaza mwili wako. Sukari kwa wingi unajichakaza. Chakula ambacho hakina makapi ya kutosha unajaza karo yako, unasababisha haja kubwa isitoke inavyotakikana. Mtu unakaa wakati wa kula chakula ndio unakunywa glasi moja ya maji siku nzima, mwili wako utafanyaje kazi?
Na wewe asili yako ni maji toka tumboni kwa mama yako, ulikaa kwenye maji. Unatakiwa unywe maji 60% mpaka 70% ya mwili wako ni maji. Inatakiwa unywe maji lita 1.5 mpaka 2 na hata zaidi ikiwezekana. Sasa hunywi maji ya kutosha, utaendaje haja kubwa ya kutosha? Hiki choo kitasogezwa na nini? Kama kimekuwa kikavu sana kitatokaje? Wewe huli makapi ya kutosha. Mimi nile mwingine mwanamume mmoja siku moja kaniambia, mimi ni Mama Terry bwana, unasema nini bwana, mboga mboga za majani, kwani mimi mbuzi? Lakini basi heri angegeuka mbuzi, afya yake ikawa nzuri. Afya mgogoro, kula mboga za majani unasema mimi sio mbuzi. Sasa wewe si mbuzi. Haya, huu mbuzi unaokataa, afya yako si nzuri. Mboga za majani, mboga za majani ni besti na besti na besti kwa afya zetu. Matunda kwa wingi. Sasa mboga ya majani we unachukua kadunchu kadunchu kadunchu, sema lakini mimi mboga ya majani nakula. Hapana, namaanisha ule sana. Chakula chako unachokula kilichopikwa, chakula kimekufa. Nimeelezea sana hiyo kwenye vipindi vilivyopita. Kwa hiyo ule chakula ambacho ni hai, mboga inapikwa kidogo sana, haivi vya kutosha, kwa sababu tunataka na faida zake zipatikane, vitamini zile, madini yale yasiwe yamekufa. Mboga za majani ikiwezekana hata mbichi mbichi ndio nzuri zaidi. Na matunda ambayo hayakupikwa, manake matunda hayapikwi. Lakini haya matunda yanakuwa na kamba kamba, yanakuwa na makapi ya kukufanya wewe sasa utumbo wako uweze kutoa huu uchafu utoke, unasukumwa, kunakuwa na nguvu ya kuweza kusukuma maji na yale makapi. Mtazamaji, elimu inatakikana sana katika maisha. Usitake elimu moja tu. Ubongo wetu una uwezo mkubwa sana. Yaani tafiti zinazofanywa duniani zinasema kwamba tunatumia mwanadamu kuzaliwa mpaka kufa, wengi wanadamu, mabilioni ya wanadamu, tunatumia 10% tu ya uwezo wa ubongo wetu. Mtu anayetumia 13% anaitwa ni genius. Kazidi kiwango. Sasa 10% tu. Unaogopa nini kupata elimu ya kila unachokiweza? Ubongo wako ni kama sifongo, halijai. Pata elimu, itakusaidia sana maishani, na hasa elimu inayosaidia maisha yako. Huu mwili huu, sisi tunaishi ndani ya mwili. Sasa hata ukitaka mengine ya nje, kama mwili wako umedhoofika, mwili ambao ni mgonjwa, utakuwa unalala kitandani. Hata kumwabudu Mwenyezi Mungu hutaweza, maana nyumba za ibada hutaweza kwenda. Badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema anayokuonyesha kila siku, wewe kila siku itakuwa ni kumlalamikia tu, Mungu nione naumwa hiki na kile, lakini umejisababishia wewe mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi, jitahidi, kwa sababu hii ni nyumba yako unayoishi. Hata kama huna nyumba, ukiwa nje, hata kama umelala chini ya mti, wewe ndio uhai wako uko ndani ya mwili huu. Ujitahidi kuufahamu mwili wako na kuutunza mwili wako, na mwili usipate maradhi. Hakuna sababu kwa kweli. Haya, sasa hivi tunaeleza namna ya kutapisha utumbo kama umejaa sana, na kuweza kuwatapisha watu wenye viriba tumbo, watu wenye matumbo makubwa ambayo hayapendezi. Sasa basi, kwa maulizo yoyote, mimi peji yangu Instagram ni Mama Terry TZ, lakini namba yangu ya simu pia iko chini ya kipindi hiki. Utaiona hapo ukiwa unasikiliza kipindi, utaona namba yangu. Unaweza kuuliza, unaweza kuelekezwa. Afya yako kama imetetereka, unaweza ukarekebishwa. Lakini zaidi kwa wale ambao afya bado haijakuwa mgogoro sana, kinga ni bora mara milioni kuliko tiba. Mpaka wiki ijayo, panapo majaliwa, ni mimi wako Mama Terry nikikwambia alamsiki.
Ulivyo kwa ulacho.